Wahenga alisema ya kwamba mjinga akirefuka mrefu yu mashakani. Na hii leo nataka niambie hii siasa ya Raila Odinga tuangalie. Kuna video moja nataka niwawekee ili tupige naye gunzo. So nakuomba ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba tafadhali subscribe, share, comment, like na utazame hii video hadi mwisho. Kuna video moja nataka niweke hapa ambayo inaleta maswali mingi sana, maswala ibuka. Ni video ambayo ni noma sana. Umeweka chini ukajiuliza ya kwamba kwa nini Raila Odinga hajawahi tangazwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Umeweka chini, weka mfuasi wa Raila Odinga. Umeweka chini ukajiuliza kwa nini Raila Odinga huwa anaibiwa? Na umeweka chini ukajiuliza kwa nini Raila Odinga anapenda maandamano? Vitu matatu. Three things. Umeweka chini ukajiuliza kwa nini Raila Odinga hajawahi tangazwa kama rais, na kwa nini anaibiwa, na kwa nini hajawahi tangazwa kama rais. Tazama hii video.
Mumesema mambo ya Ruto must go, lakini mpaka tuweke wakora wote pamoja. Tuko na mkora mwingine anaitwa Raila Odinga. We must mention ukora yake leo pia hapa. Raila Odinga, we want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa? Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Mimi nataka kukuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, we unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament. Walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga.
Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kukubali kwamba vitu zimebadilika. Jinsi the way walikuwa wanafanya siasa zao, mambo imebadilika. Na mambo imebadilika kulingana yale ambayo dhuluma ambao Wakenya wanapokea. Ya kwamba Raila Odinga amefanya maandamano na Wakenya 2013, 2017, 2022. Na 2017 alifanya handshake na Uhuru Kenyatta kama Raila Odinga na chama chake cha ODM. 2022 Raila Odinga akafanya handshake baada ya uchaguzi, akafanya handshake 2024. So unafaa ujiuliza, akifanya handshake anafanyia nani? Na kwa nini hajawahi tangazwa rais? Na kwa nini anaibiwa? Na kwa nini anafanya maandamano? So Raila Odinga anafanya maandamano kubargain power. Na Raila Odinga hajawahi taka presidency. 2007 Raila Odinga angeshinda pakubwa sana, kwa sababu alitangazwa na BBC kama mshindi, na watu wengi wakamshauri ya kwamba fanya hiki, fanya kile ndio ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, akakataa. Raila Odinga anataka jina ya kwamba yeye ni mtetezi, lakini Raila Odinga sio mtetezi. Raila Odinga anataka jina haonekane yeye ya kwamba anapigania Kenya, lakini anapigania tumbo yake. Kwa nini nasema Raila Odinga anapigania tumbo yake? Raila Odinga 2017 baada ya handshake Raila kukataa kurudi kwenye uchaguzi, Raila alijua vyema ya kwamba sitarudi kwa uchaguzi, bado nitashindwa. So wacha nikwepe kwa sababu ya kwamba tunadai ya kwamba IEBC haijatengenezwa vizuri. Kisha Raila Odinga akafanya handshake saa 12 kule KICC, hakiemo yeye na Mheshimiwa Rais wa nne Uhuru Kenyatta. So Raila Odinga huwa anafanya maandamano kufaidika kama Raila Odinga na nyumba yake. 2018 akafanya maandamano, hakuna kijana Raila Odinga alipata ama alimpea kazi. Baada ya maandamano hilo, Baby Pendo hajapata haki yake. Baada ya maandamano hiyo, watu ambao waliuliwa zaidi, Kibera, Lang'ata, Korogocho, Mukuru Kayaba, Mukuru Karuben, Jenga hawajapata haki zao. Lakini Raila Odinga alifanya na Uhuru Kenyatta miaka 10, miaka 5 samahani. Raila Odinga kwa na ulinzi kali. Alikuwa analindwa na Recce Squad, ile maofisa ambao wanalinda president. Unafaa kujiuliza kama Raila Odinga anaweza manage kuenda na Air Force One, ndege ya rais, kwa nini Raila Odinga hajawahi peana taarifa kamili ama malalamisho wananchi waliouliwa kwa maandamano ili walipwe? Hilo ndio swala ambalo anafaa kujiulizwa, kwamba Raila Odinga anajipenda, Raila Odinga hapendi wa Kenya. Raila anataka yeye mwenyewe atumie wananchi kama bargaining power, ya kwamba bila wananchi kufanya maandamano Raila hawezi itwa kwenye meza. So wanatutumia wananchi kama tools ya kubagena. Akishaitwa anaweka tools kwa store, kisha anaenda kukula. Akimaliza tena anatafuta tools zake jinsi inatumika. So nataka kuambia Wakenya, haswa jamii ya Waluhya wamejanjaruka. The only way Raila ambaye atapata usaidizi ama kufanya handshake 2027 baada ya uchaguzi ni kutumia Wajaluo wenzake kuuliwa. The only way ambaye anaweza pata. But sioni kama Mpwani anaweza toka barabara kuandamana juu ya Raila Odinga. Mkisii ambaye alikuwa anafanya maandamano kwa niaba ya Raila Odinga hashaenda. Mluhya ako kwa barabara pia anaenda. Masai the same ako kwa barabara. So sijui kama maandamano itafanywa wapi, kwa sababu sidhani kama Narok itafanya maandamano kwa niaba ya Raila Odinga ili afaidike. Kwa sababu Raila Odinga ana influence. Anaweza fanya vijana walipiwe haki zao ambayo imefunjwa na serikali. Second, Raila Odinga anaweza fanya vijana wakuwe na kazi kwa sababu yeye ni cooperative. Raila mkono yake ni mrefu, jina lake ni mzito, lakini anatumia jina ya uzito yake kufaidika kama Mheshimiwa Raila Odinga. Hataki vijana wafaidike. So the only way ambayo nataka ambia Waluhya, msimame nyinyi kama Waluhya, mpiganie haki yenu. Hakuna mtu kama Raila ambaye atawapigania. Raila amefanya Wajaluo wamekuwa slave. Raila amefanya Wajaluo wamekuwa watumwa. Any politician ama leader ambaye anaibuka kule Luo Nyanza kutetea Mjaluo kwa ajili ya umaskini, anakanyagwa kichwa, anarudi chini. For example, Nicholas Odero Gumbo. Secondly, Raphael Tuju. Thirdly, ambaye ni mtu ambaye ni deputy governor wa Siaya wa sahi, Oduol Denge. So Raila anataka watu kama Colonel Rasanga aliyekuwa gavana wa Siaya ambao wanamuimba na wapendi maendeleo kwa sababu ni relative. So until when watu watakuwa wanaibiwa, wananyang'anywa haki yao kwa sababu siasa ya ubinafsi na siasa ya ufisadi ya ubidhuli. Mimi ningependa kuambia Waluhya la kwamba the only option ambayo mkobaki nayo ni kusupport gavana wenu Natembeya, ndiye atawafaidi nyinyi kama jamii ya Luhya. But msipojipanga, kilio ni hiki tu ambacho Malala analia, baada atalia zaidi until mwanze kujipanga kama jamii ya Western kwa ajili ya mambo yenu ya kibinafsi ya utajiri. Luo Nyanza wamebaki maskini kwa sababu any politician ambaye anainuka inapigwa. Angalia kama James Orengo sai anapigwa kwa sababu anazungumza ukweli ambaye Mjaluo anafaa kusikiza. So anaribia Raila Odinga soko na marafiki zake. Iwapo Jaluo atajua haki yake, Raila atapata tena nguvu ya kubagena kwenye serikali. So tools ni hawa vijana wa jinsi waliomwagwa damu, tools ni vijana wa Luhya, tools ni vijana wa Jaluo. Tools ya Raila Odinga ni vijana wa Kisii, tools ya Raila Odinga ni vijana wa Masai, tools ya Raila Odinga ni vijana wa Nairobi, tools ya Raila Odinga ni vijana wa Pwani ambaye anamfanya Raila Odinga anakuwa tajiri. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, hii ni 044 TV Kenya. Hapa ndipo kaa hapa, nitakufahamisha mengi, siasa ya ubidhuli, siasa ya tumbo. Mimi nawaomba ya kwamba piga kura ukiangalia masuala yako, angalia kama utapata dawa, angalia kama utapata maisha mapya.